Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. If you're new here or if it's the first time to click to this video, please do what subscribe, like the video, and also don't forget to turn on the notification bell. Yeah, and if you're a returning subscriber, thank you so much for always coming to watch my videos. If you're a new subscriber, welcome and feel at home. Yeah, so guys, let's get straight to the video of today. And this video is about Dem wa Facebook. And guys, you know what? If I mention Dem wa Facebook or Obinna, you know it's positive, positive vibes. So besties, mtu anaweza jiuliza mbona Dem wa Facebook anatusiwa sana and ajali ako tu, kwani hafeelingi the matusi zenye anatusiwango, kwani hazimuitingi or ni nini mbaya? Or guys, kuna kitu moja ujijua about Baby. Baby ni ule mtu wa ya utanitusi but sita concentrate na matusi yako. Mtu ataamka leo tu amtusi and then ako like, ah, as long as mi nachapa kazi yangu, nalipa pesa yangu, haijalishi. And that is one thing yenye inafanya Baby azidi kugrow, azidi kupata deals, 'cause yeye utampata online akibishana na watu, akirudishiana na mtu ati ni juu alimtusi. Dem wa Facebook ni wale watu wako na roho poa, ile roho ya upole, utamfanyia kitu but ata react. Ah ah, ah ah. That is one thing inafanya I keep going no matter the hate, no matter vile watu wanamtusi, 'cause yeye hupatana na matusi na ni mbaya, zile matusi mbaya sana. Utaona tu mtu ametokea pale ameandika tu matusi tu, na si ati ni anataka tu kumchokoza, but au ni wale tunaitanga haters. They don't want to see you progressing, they want to see you ukiwa chini. Yeah, ukiwa chini. So sasa ile kazi ya wao hufanya ni ku make sure wameku bring down. But for Dem wa Facebook are falling into that trap, and that's why I love her, 'cause she is always focused and hatakangi yani kushindania na kitu haitamsaidia, na yeye hujiongelelea, husema that utanitusi but kesho utanipata nikifurahia huko nacheka, 'cause sitaki kushughulika na kuconcentrate na matusi juu inaweza ni affect. Sisi ni binadamu, yeah, we have feelings and all that, so lazima utafeel, but ukipata vitu kama hizo, just ignore and move on. Learn from Dem wa Facebook, learn from her, 'cause ile matusi huyu msichana amepatana nayo, if you why ungekuwa ni wewe ungekuwa usha give up, but for her alisema that giving up is not an option, and wale watu watafanya wa give up ni kina haters. Haters, in fact, haters wanafanyanga mtu akuwe na ile, akuwe strong, atie bidii and all that. But ukishughulika, 'cause if Dem wa Facebook angeanza kushughulika na mahaters, matusi kutoka ile time aliingia kwa limelight, angekuwa sahi angekuwa asha give up. But akapatana na mtu mzuri like Obinna, and Obinna akamwambia don't focus na hao watu, ni watu tu wanataka kuku bring down, and being Dem wa Facebook ni ule mtu akusikia, akasikiza, and yeah, mambo ikaflow. Yeah, uzuri wa Dem wa Facebook husikia, and that's why amefikisha na hapo na Obinna. Hakuna siku Obinna Dem wa Facebook ushaiwapata online wakitusiana, kutusiana. Hata ni juu umekuja ukamuita kitu fulani, utawapata wakibishana. They are very very mature. And Obinna amefunza Dem wa Facebook, amemfunza hiyo tabia. I think Dem wa Facebook is mature, Dem wa Facebook is hardworking, and ni mtu ako focused. Yeah, ni mtu anataka kulearn vitu new. Yeah, and that's why ako tu pale.
Cause mi siwezi sema that nishaipata Dem wa Facebook kwa mtandao akitusiana na mtu. In fact, Dem wa Facebook anapendwa sana na mafans. To a point that akikuja kwa mtandao, and you know, sisi we are human beings, and mdomo tu ruka kidogo, maybe atasema kitu and then hiyo kitu amesema ajue kama imehurt mtu. But mafans after wamepitia hiyo kitu wataenda wamwambie, "Baby, you know, chenye umefanya si poa, kuja tu uapologize." And Dem wa Facebook anatii mafans zake. What's the ile kitu kubwa napendea this girl, anapenda mafans wake and anasemanga that my fans are my second family, 'cause ile place tumemtoa, ile place tumewatoa, tumemtoa mi na wewe. Yeah, 'cause if si wewe na mimi, then angekuwa hapa. Yeah, and that's why this girl anapendwa juu akona ile roho poa, ana kiburi and all that. 'Cause guys, wacha niwaambie kitu moja. If Dem wa Facebook angekuwa yule mtu wa hataki kusikia, hataki kuambiwa advice achukue, then wangekuwa yeye na Obinna wangekuwa shaacha kufanya kazi na hii kitabu. Na simaanishi that this time juu hawafanyi kazi wamekosana, no. Obinna hajai kuja, Dem wa Facebook hajai jitokeza akisema that wamekosana. They are still together. Ni vile tu kila mtu anafanya kazi zake, kila mtu si ako na management yake, so kila mtu ako kwa kazi yake. Mtu asikuja aseme, "Oh, so wamekosana." No. Obinna hajai sema ati tulikosana or Dem wa Facebook akasema tulikosana. So they are still together and yeah. Dem wa Facebook, keep doing what you do. Obinna pia keep doing what you do. Mimi nawapendanga nyie wote because the chemistry between you two, it's love, it's amazing, and that's why watu wanawapendanga mkiwa pamoja. By the way, siku moja mfanye video mkiwa pamoja cause wetu tumewamiss guys. Hebu mniambie kwa comment section if mmemiss hao watu wakiwa wawili. Hey. Tumemiss, tumekawia, tumeacha you two mkiwa pamoja. Mlikuwa mnatufurahisha, mnatuchekesha. Yeah. So Dem wa Facebook tunaweza ku advice. Najua itakufikia, una watchingi, najua na watchingi videos zangu. Dem wa Facebook yo watch videos zangu if you don't know. Yeah, ana watchingi. Wewe usishughulike na hao watu. Hivyo hivyo tu ulisema that hutaki kushughulika na wao, hata wakikutusi aje waseme sijui nini nini, cause a lot of people wanakujanga pale. Maybe Dem wa Facebook amefanya makeup and wako like, "Hey, hiyo makeup umefanya vibaya, oh, nywele huja sijui fanya nini, oh." Dem wa Facebook, you are beautiful ukiwa na makeup na ukiwa hauna makeup. So mtu asikuja hapa kukuambia ati you are not beautiful. Kila mtu ako beautiful. Mungu alituumba sisi wote tukiwa beautiful, cute and all that. So mtu asikuja hapa kukuambia. That's why I love you, cause yeah. You inspire me a lot. And I know one day nitapatana na wewe, I'll meet you, I'll meet you face to face. Yeah, I'll meet you. Hata ulianzia tu hapa kama mimi kidogo kidogo. And sahii ni wewe unasalimia watu wakubwa wakubwa. Unapatana na prominent people. Oof. You are blessed. You are blessed. Keep doing that. Keep working hard. And guys, kitu moja wacha niwaambie. The reason as to why Dem wa Facebook anapata anakuwork with a lot of the, okay, big big brands. First of all, akuangi na drama. Cause drama ndo zinaharibianga mtu, cause mtu atakuja tu kwa your videos, maybe your channel account, and alikuwa akupea kazi and then apatane na madrama, mkirudishiana na mtu mkitusiana, atakuwa like, "Ah, huyu mtu siwezi muamini na kazi yangu." And that's how the chance, the deal itaenda. That's why mnaona Dem wa Facebook ameshikilia kwake na hata mtusi aje ashughulike. So please, kwenye uko tia bidii, usiangalie mwenye ako nyuma chenye anasema, we songa mbele. Tuige mfano wa Dem wa Facebook. She's young, And anajua a lot, vitu mingi sana. She's mature. Yeah, tuendelee kumsupport, tuinuane sisi wote cause ni wetu. Akiwin pia sisi tumewin kama fans cause anatupenda sana as fans wake. Yeah, so guys, tell me what you think down there and share this video ifikie watu wengi, and nitashukuru sana. Tupatane kwa the next video time kama hii. Mnajua that nawapenda na mnajua that we are road to 6K subscribers. Tufike hapo soon guys, tufike hapo soon, tufike hapo soon. Na ni support kweli kweli, siwezi complain. Yeah, I can't complain. So pia to support them on Facebook and Obinna on the other side. Yeah, they are our people. Yeah, so guys, situfanye hivyo. Bye bye. I love you guys. Bye.